Utiaji saini huo kwa upande wa ZBC umewakilishwa na mkurugenzi wa shirika hilo Chande Omar, na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali umewakilishwa na Kaimu Katibu Mkuu Bi Madina Mjaka Mwinyi. Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Simai Mohamed Said akizungumza wakati wa utiaji wa saini huo amesema lengo la kufanya hivyo ni kufikisha elimu zaidi kwa jamii. Naye mkurugenzi mkuu wa ZBC ameiomba wizara hiyo kupitia kituo chao cha habari kujipanga kuzalisha vipindi bora ili viweze kukidhi mahitaji ya chaneli hiyo ya kitaaluma.
Malengo haya ambayo ZBC mmeyakusudia katika kushirikiana pamoja na wizara yetu ya Elimu na Mafunzo ya Amali, tusiishie katika msingi na sekondari, tuende hata katika sehemu za ufundi.
Sasa huu kwa sisi tunaona ndio msingi wa kuelekea huko, kuwa na channel ya elimu tu, na hilo ndio lengo kubwa la kuanzishwa kwa televisheni ya Zanzibar. Tunatarajia kwamba tutapoanza mchakato wa kufanya vipindi kwa pamoja, baadaye utatuwezesha kuwa na maudhui ya kutosha kwa ajili ya kuanzisha kwa television ya elimu, kwa sababu television unapokuwa na channel maalum kwa television fulani inabidi uwe na maudhui ya kutosha. Kwa mfano sasa hivi.
Mkurugenzi wa Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Omar Said Ali na Kaimu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Bi Madina Mjaka wameelezea faida itakayopatikana kupitia chaneli ya elimu na kuwataka wazazi na wanafunzi kuitumia chaneli hiyo kwa kuwapatia elimu watoto wao.
Tutumie redio na TV na magazeti, kwa ufupi vyombo vya habari katika kupata taaluma. Kwa kweli tunapata information nyingi na pana ambazo zinaweza kutanua wigo wetu wa kupata elimu.
Nikiripoti, mimi ni Selme Mohamed Ali wa ZBC.